Mchezo wa raga ukiendelea kukubalika, kukua na kuboreka zaidi nchini. Waziri wa michezo Ababu Namwamba amefanya kikao na mabingwa wapya wa Afrika Kenya Sevens baada ya mashindano ya bara Afrika kukamilika jijini Harare, Zimbabwe. Hapa akielezea furaha ya Wakenya kwa ujumla, akiwemo Rais William Ruto alowatunuku zawadi ya 200,000 kila mmoja.
I watched you beat Namibia 50 to nothing. And I said, "Wow, there must be something here." I watched you beat Burkina Faso 26-0. I watched you beat Zimbabwe 35-10. And then I sat back to wait for you to meet the Blitzboks. And you beat this great South African team. It was actually the top tier of the South African Sevens. Every single player of the 24-member squad will receive 200,000 shillings each.
Katika harakati za kukuza michezo nchini, Wizara ya Michezo imehakiki jitihada zake za kuwekeza katika miundo misingi ya kufanyia mazoezi na pia kutambua vipaji katika shule za sekondari na pia vyuo vikuu. Mpango wa Talanta Hela ukiwa ni pesa mfukoni.
We want those young people who are playing at that level to know that there is a pipeline for them. There is a path for them that you can grow from school all the way to be able to join the national team. We have given 50 acres of land within the Kasarani ecosystem. We want that 50 acres of land to be developed into the home of rugby.
Wizara ya Michezo imedokezea kuwepo kwa bajeti ya kufadhili maandalizi ya wachezaji watakaoshiriki mashindano ya Olimpiki jijini Paris, Ufaransa mwaka ujao, ikiwemo timu ya voliboli Malkia Strikers. Malengo na madhumuni yakiwa ni kutengeneza mazingira mwafaka ya kutwaa mataji.
The National Olympics Committee has been, I mean, has had their finger on the pulse of our preparations, and the ministry has been supportive 101%. We have sat together and agreed on a roadmap with the National Olympics Committee. We have retreated and planned and plotted on how we are going to make the Paris 2024 Olympics the best Olympics ever in Kenyan history.
Kwingineko, timu ya kitaifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets imeondoka nchini kuelekea Yaounde, Cameroon kwa minajili ya michuano ya kufuzu kwa mashindano ya WAFCON. Mechi ya kwanza itafanyika tarehe 22 Septemba. Fredrick Wambua, Undugu TV.